Maana kuna wengine, mbona tusikii mwanachuoni kabila yeye? Nyinyi kismul khamis hukimbia mtapatikana mwanachuoni. Wale watu walikisoma walikifuata ilmu, hela jaribuni mtoke kabila yenu mwe kama wao, hamtokuwa kama wao. Lakini kabila yenu ni hiyo, wazivu, wataka kulala, wataka kula tu, wataka hula mpaka ndani ya chumba, chini ya mto kuna zakula hula, ataka elimu huyo. Mara amekimbia hapa kuna shida, ndio madrasa ya raha. Wataka elimu, wataka raha eh? Hukimbia, mimi nataka madrasa ya raha. Akaenda madrasa kwamba oh, alhamdulillah madrasa kwetu bwana kuna raha, hata ukitoswali alfajiri huulizwi, hata ukaya saa yote usiku utakubaliwa, hata saa 7 usiku, saa 8 huulizwi bwana, sio madrasa yenu bwana, saa 2:30 yuko madrasa, alfajiri inuke uswali. Sisi alhamdulillah, tena alhamdulillah, tushukuru madrasa yetu haina istimari kama madrasa yenu. Lini mtakawa wanazuoni? Ni sharuti kama na zamani Hamadhani, ulalie mawe, ule chakula kisolika. Mimi nimekwenda Bardera. Bardera ndio mahala kwenye ilmu katika Somalia. Hakuna mahala pa kulala wanafunzi, hulala kwenye mitanga, kwenye makaburi, chini ya miti. Hakuna nyumba ya kulala wanafunzi. Ikiwa mtu umepata mahala upeno umejifita, ni bahati yake. Chakula chao kuna dude limetengezwa kama kinu kubwa kabisa, hutiwa chakula hizi hizi, kina kunde, kina tutu, kina nini. Mwanafunzi aenda kachukua kwa vidole zitatu, lazima uchote kwa vidole zitatu ule. Ukichukua mara ya pili utafukuzwa, hutaki kusoma wewe. Uchukue mara moja basi ule, imekwisha. Elimu ilikuwa huko ni ajabu. Mwanafunzi wa duni huisoma Zubadu kama Surat al-Fatiha, hadanganiki. Huyo ndio mzivu kabisa. Wakatikati huisoma Irshadi, tulieleza yana ya Ibn al-Muqri, kama kusoma Sura Tabaraka, hadanganiki. Tumekwenda kuwakuta bwana waketi na wana nishati. Chakula pengine hupata mwaka mara tatu, mtu aenda khitma awe na dua aete chakula mwaka mara tatu. Lakini walikuwa na ilmu, walikuwa na nguvu, hata wao wakaweka serikali yao, wakamweka Sheikh al-Balad, kutauliwa mwanachuoni mcha Mungu. Akiondoka na ule kamchagua mwingine, kama kutagua serikali haipitishi amri, humwambia ule ziwia, amrisha. Serikali ikatoa amri fanyani, ule sheikh kama msifanyeni, hawafanyi wote, hawafanyi. Hata serikali ikawamaliza wote, fanyani. Serikali kama usifanye, watafanya tu. Hapa hapo Somalia tumekwenda kuyaona hayo. Sasa tu kama hawa watapata ilmu, lakini elimu na raha, la yustata'u al-ilm birahati al-jism. Hadithi katika Sahih Muslim, elimu haipatikani ikiwa upenda mwili wako. Mwili wako upenda atakustarehe, usina haja kusoma elimu bwana. Kazi nyingine kwako mbora. Kata kauze makaa, kauze papa, hiyo ni bora zaidi kwako.